Wakati janga la virusi vya Ebola likiwa linafukuta katika mataifa jirani ya Uganda, nchini Tanzania serikali na taasisi mbalimbali zimekuwa mstari wa mbele katika kuwajengea uelewa wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa jamii inafikiwa kwa mapana zaidi. Akizungumza katika kampeni ya kujengea uwezo viongozi wa dini kutoka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, Umoja wa Makanisa ya Kikristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na Ofisi ya Mufti Zanzibar pamoja na wadau wengine kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na sekta ya afya, mkurugenzi wa Taasisi ya Muungano wa Madhehebu Tanzania TIP, Bibi Asina Shenduli, anasema ni wakati wa viongozi wa dini kuzidi kujengewa uwezo, kwani ndio daraja muhimu katika kuwafikia wananchi.
Tumekuwa na changamoto ya uviko 19, lakini pia sasa hivi tuna changamoto nyingine ya mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya Ebola ambao upo nchi ya jirani ya Uganda. Ingawa kwetu bado ugonjwa huu haujafika, lakini ni vema tukajipanga kwa pamoja na tukaweza kuchukua tahadhari, tukatoa elimu ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huu hatari wa virusi vya Ebola, lakini hapo hapo tukiwa tunaendelea kuihamasisha jamii katika kuchukua tahadhari za ugonjwa wa uviko 19, lakini hususan kuendelea kuhamasisha jamii kuchanja chanjo hii ya uviko 19.
Kampeni hiyo inatarajia kuchukua muda wa miezi mitatu. Inalenga kujenga uelewa katika kukabiliana na magonjwa mlipuko na dharura kama uviko 19 na Ebola.
Na viongozi hawa watakapojengewa uwezo wao sasa watatoka na kwenda kutoa elimu hii kwa waumini wao, lakini pia na jamii kwa ujumla, wakitumia zile fursa mbalimbali, majukwaa ambayo taasisi za dini zimekuwa nayo.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Isenda Kaniki anasema licha ya hatua za kupambana na magonjwa zinazochukuliwa na serikali, kuna umuhimu mkubwa kwa viongozi wa dini kushiriki, kwani wana hazina kubwa ya waamini.
Tegemeo kubwa la nchi ni kwa viongozi ninyi ambao mmealikwa hapa Mwanza. Nimepata habari kwamba wataenda Geita, wataenda Kagera, wataenda Kigoma na sehemu zingine zote, ambapo kupitia viongozi ninyi na imani kabisa tutaweza kudhibiti, tutaweza kupambana. Lakini kingine mtatusaidia kwa wataalamu kuwapa yani ule moyo wa kupambana.
Kampeni hiyo inafanyika katika mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Kigoma na Mara. Inampa nafasi mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani kutoka mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Anasema ni wakati sahihi kwao kupata mafunzo na kupongeza juhudi zinazochukuliwa na serikali na wadau mbalimbali.
Kwa hiyo na sisi viongozi wa dini tunatoka hapa tunafurahi kutuletea jambo hili, kwa sababu mnakwenda kutupa utaratibu, mnatupa mafunzo, tunapata elimu ya kwenda kuwaweka vizuri watu wetu, waumini wetu, kwamba mtu asiishie kusema tu unamuomba Mungu, soma Kul Huwallahu tatu, sali kwa Bikira Maria, hii inatosha kuzuia Ebola. Hapana, Mungu ameweka utaratibu. Bikira Maria yupo, Nabii Muhammad yupo, na Mungu wetu muumba yupo, anapokea maombi. Lakini kanuni, lazima kanuni zifuatwe, kanuni za maumbile.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya amani kutoka mkoa wa Mwanza na kiongozi wa madhehebu ya Kiislamu la Shia, Mohamed Moledina, anasema kushiriki kwa viongozi wa dini kutasaidia kupunguza hofu kwa wananchi na kuwajengea uwezo wa kuchukua tahadhari zaidi.
Na tunapozungumza afya ya watu, na ndio watu wetu hawa, kuna Waislamu, kuna Wakristu, kuna dini zingine, lakini ndio watu hao hao ambao wanakuja kwenye mahekalu, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Kwa hiyo kuwashirikisha viongozi wa dini nadhani ni jambo la maana, na ni kwamba ni jitihada za kwamba ujumbe ufike.
Taasisi ya Muungano wa Madhehebu ya Dini Tanzania TIP kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF lina lengo la kufikia viongozi 500 katika kampeni hiyo ya miezi mitatu.